Yesu asifiwe sana. Na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili ya wote mlioko mahali hapa. Zaidi ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mpako wa mafuta wake mtumishi Gideon pamoja na mama mtumishi na wachungaji na kila mmoja anayehudumu katika madhabahu hii. Ninasema ni asante kwa neema na kibali alichoachilia kwa mtumishi wake mpaka alivyopambania tukaipata chaneli hii ya Gidion Online TV. Mungu amlinde na kumtunza. Zaidi ya yote nawashukuru wanafamilia wote wa Gidion Online TV kwa sapoti yao, maana pasipo wao hatutasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, ninasema ni asante kwa ajili ya neema uliyoachilia juu yetu asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa kutupa kibali cha kufika katika madhabahu yako. Sio kwamba ni kwa uweza wetu e Bwana, bali ni neema na rehema zako zimetufanya tukaiona siku ya leo na kufika mahali hapa. Ninakushukuru kwa ajili ya wale wote ambao wanafuatilia channel ya Gidion Online TV popote walipo ndani na nje ya Tanzania. Ninakushukuru e Bwana kwa neema na kibali unachoachilia juu yako. Baba, ninasema ni asante hata kwa wale walioko mahali hapa, wameacha kazi zao Bwana, lakini wamekuja madhabahuni kwako kuliinua na kulitukuza jina lako. Baba, tunasema ni asante. Tazama majira na saa hii Bwana, ninasogea mbele zako mimi mjoli wako. Sina chochote cha kusema na watoto wako hawa e Bwana, bali ninaomba Roho yako Mtakatifu akanitumie kwa viwango vya juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninajisogeza mbele zako, najiweka wakfu kwa damu yako Yesu. Naomba e Bwana, damu yako ikapite kwa kila mmoja mmoja, ikatuoshe na kututakasa. Yamkini kuna jambo lolote baya tulilolifanya e Bwana, tunaomba rehema, tunaomba msamaha kwa ajili ya utukufu wako. Utusamehe Bwana, uturehemu e Mungu, maana tumekutenda dhambi. Majira haya na saa hii tunakwenda kinyume na nguvu zote za yule mwovu shetani. Ninaharibu kazi zote za adui kwa damu ya Yesu. Ninatiisha kila falme na kila mamlaka kwa damu ya Yesu. Ninaalika uwepo wa Roho Mtakatifu. Ninaalika malaika washuke mahali hapa, wawe pamoja nasi e Bwana, walete usikivu ili kila mmoja akalisikie neno lako na akalifanyie kazi. Ninakusihi na kukuomba e Mungu, tazama wako wengi waliolia kwa ajili ya matatizo wanayopitia. Nimewaleta mbele zako majira haya e Mungu, tukiomba tutakapolisikiliza hili neno e Mungu, ukapate kusikia na kujibu maombi yetu. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Tukae watu wa Mungu. Kichwa cha habari cha somo letu kinasema kilio chako Bwana amekisikia. Kuna mahali mtu wa Mungu unapita, kuna jaribu unalolipitia. Katika jaribu unalopitia usifikiri Bwana haoni, anaona. Kwa sababu Bwana yu karibu na waliovunjika moyo ili awaokoe. Bwana Yesu asifiwe. Yuko karibu na wewe, yuko karibu na baba huyu, yuko karibu na mama huyu ili akuokoe. Usiogope kwa yale unayopitia. Amini ya kwamba Mungu yuko karibu, na wakati na saa ikifika atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini umeokoka miaka mingi, unasali sana, unaomba sana na sadaka unatoa, lakini tatizo liko pale pale, haliishi, unabaki kulia tu. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, mwaka huu ni mwaka uliokubaliwa na Bwana, na Mungu amesikia kilio chako. Bwana amekisikia kilio chako kutoka mahali pa juu palipoinuka. Katika kiti chake cha enzi kilio chake kimemfikia. Bwana Yesu asifiwe. Amesema amesikia kilio chako na atakuponya na taabu zako zote. Haleluya! Bwana atakuponya, Bwana atakuokoa. Haijalishi uko kitandani. Amini ya kwamba siku ya leo Mungu anaenda kukuokoa. Amini siku ya leo Mungu anaenda kukutoa katika adha mbalimbali. Ndio maana tunasema kilio chako Bwana amekisikia. Kama alikisikia kilio cha wana wa Israeli, akashuka akamtuma Musa, akamwambia Musa, nenda kawaokoe wana wangu watoe kwa Farao. Musa alienda akawatoa wale wana wa Israeli, wana wa Israeli kule Misri. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo Tuko mahali hapa, yuko mtumishi wa Mungu ameitwa kwa jina la Bwana, Mtumishi Gidion. Ataenda kukutoa katika teso lako. Mungu atamuonyesha ni nini unachopitia. Bwana Yesu asifiwe. Twende moja kwa moja kwenye somo letu. Neno letu la maombi linatoka katika Zaburi 34 mstari wa 16 na wa 18. Bwana Yesu asifiwe. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, aliondoe kumbukumbu lao. Aliondoe kumbukumbu lao duniani. Walilia, naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana yuko juu ya wale watenda mabaya. Haijalishi ni nani, haijalishi ni ndugu yako, haijalishi ni jirani, haijalishi ni wachawi, haijalishi ni waganga. Bwana amesema yuko juu ya hao wanaokutenda wewe mabaya. Yuko juu ya huyo mchawi anayezuia biashara yako. Yuko juu ya huyo mchawi anayezuia kazi yako. Anazuia hata usipate cheo, anazuia hata usipate baraka, anazuia biashara yako inakufa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesema yuko juu yao. Aondoe hilo kumbukumbu, aondoe hilo teso. Yamkini katika biashara yako kuna irizi imewekwa, kuna makafara yamefanywa. Mungu yuko tayari kuondoa. Amesema ataondoa hilo kumbukumbu lao, ataondoa hilo kumbukumbu la wachawi, ataondoa hilo kumbukumbu la waganga, ataondoa hilo kumbukumbu la mizimu. Yamkini biashara yako imeshaingizwa kuzimu, lakini Mungu amesema ataondoa hilo kumbukumbu lao. Shetani anajua, wachawi wanajua sana majira ambayo wataanza vita na wewe. Lakini ule muda ambao wanaanza vita na wewe, Mungu amesema kwamba ataondoa hilo kumbukumbu. Hawatakumbuka kitu chochote, mtu wa Mungu. Amini ya kwamba umefika katika madhabahu hii, au wewe unayenisikiliza, umesikiliza neno hili. Amini ya kwamba Mungu yuko tayari kukuokoa, Mungu yuko tayari kukusaidia, Mungu yuko tayari kukutoa katika mateso. Haijalishi uko pale hospitalini, miaka umekaa pale, yamkini una miaka miwili upo hospitalini, haujui mwafaka ni nini, lakini Mungu amesema yuko tayari kwa hilo kumbukumbu lao la kusema wewe lazima utalala hospitalini, ya kusema lazima wewe utakufa, ya kusema watoto wako hawatasoma, ya kusema kwamba hutakaa ufanye kazi. Hilo kumbukumbu linaenda kutolewa, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu ni mwaka uliokubaliwa na Bwana. Tujiweke tayari kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Tujiweke tayari kwa yale ambayo Mungu ameahidi. Ahadi zetu zinaenda kutimizika mwaka huu 2026. Namba 6 ni namba ya utukufu wa Mungu. Ni namba ambayo Mungu alimaliza kazi, na Mungu anaenda kumaliza tatizo lako, na Mungu anaenda kumaliza kila shida ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna atakayeweza kusimama mbele yako tena. Ukimwamini huyu Mungu, ukisikiliza neno la Mungu kwa bidii na kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo, tuingie kwenye maombi. Tumwambie Mungu afute kumbukumbu la hao waganga, afute kumbukumbu la hao wachawi. Umelia sana, umeteseka sana. Tumwombe Mungu akufute machozi. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Mungu. Rudia na mimi maneno haya. Sema, "Ee Bwana Yesu, nimelisikia neno lako ya kwamba utaondoa kumbukumbu lao la wale walionitesa, ya wale wanaonirudisha nyuma, ya wale ambao hawataki maendeleo yangu, ya wale ambao hawataki kuona nimesonga mbele, ya wale ambao wameniweka kitandani siwezi kuamka. Umesema utaondoa kumbukumbu lao, nami nimelisikia Bwana. Nimekuja mbele zako asubuhi ya leo, ninajiungamanisha na madhabahu hii. Ee Bwana Yesu, naomba ushuke na nguvu zako na uweza wako na mamlaka yako. Usikie kilio chetu, e Bwana.
Sikia kilio chetu huko mbinguni ulipo, kama ulivyosema umesikia kilio chetu, ili utufutie kumbukumbu la hao wanaotutesa. Sikia kilio cha baba huyu e Bwana, sikia kilio cha mama huyu e Bwana, sikia kilio cha mtoto huyu. Mtoto huyu amepita pagumu Bwana, baba huyu amepita pagumu Jehova, hawezi hata kuona mafanikio kazini, anafukuzwa e Mungu, ni kwa ajili ya mtesi, ni kwa ajili ya huyo adui aliyesimama mbele yake Bwana, akaharibu mafanikio yake, akaharibu kazi yake. Siku ya leo e Mungu amesimama katika hii madhabahu, anasema e Bwana, wewe ndiye utakayefuta kumbukumbu la hawa wachawi, wewe ndiye utakayefuta hiyo tarehe iliyoandikwa ya kwamba lazima atakufa, wewe ndiye utakayefuta huo mkataba ulioandikwa ya kwamba hatasoma, wewe ndiye utakayefuta huo mkataba walioandika wakasema lazima atakuwa mlevi, wewe ndio utakayefuta Bwana. Futa kumbukumbu lao e Mungu, futa kumbukumbu lao Bwana. Niko hapa Yesu, nimesimama madhabahuni kwako nikikuomba e Bwana, ufute kumbukumbu lao, ufute kumbukumbu la wachawi, ufute kumbukumbu la waganga, ufute kumbukumbu la watesi. Hakuna atakayesimama mbele yetu Mungu, kwa kuwa wewe uko pamoja nasi Bwana, kwa kuwa wewe umesema ya kwamba utatuokoa, utatuokoa Yesu, tutoe katika maangamizo yako, maangamizo ambayo wachawi wanatuangamiza, yako mateso ambayo watesi wanatutesa. Ee Mungu, wewe ndiye unayesema, wewe umesema tusiogope kwa kuwa wewe pamoja nasi. Umesema ya kwamba tusilipize kisasi, wewe ndiye utakayetulipia kisasi. Siku ya leo Bwana, ninaomba uende kwa baba huyu, naomba uende kwa baba huyu, ukaondoe ile kumbukumbu, ukaondoe ile teso, teso linalomtesa leo Bwana likawe mwisho. Magonjwa yanayomwandama leo Bwana yakawe mwisho. Mateso hayo e Mungu, mateso hayo e Bwana yakaishilie mbali, yaondoke mbali na yeye, yakasipate kibali e Bwana. Mtu wa Mungu, unajua unapitia teso gani? Unajua ni nini kinakukwamisha? Unajua ni nini kinachosababisha usongi mbele? Yamkini ni biashara, yamkini ni elimu, yamkini kazini umekuwa yaani kila ukienda kazini hupati kibali. Yupo aliyeshikilia kibali chako akasema majira na saa ikifika utafukuzwa kazi. Muombe Mungu afute ile kumbukumbu, maana wachawi na waganga wanaandika na tarehe ambayo utafukuzwa kazi. Ingia kwenye maombi, mtu wa Mungu, omba kama vile utaomba tena, ili baraka zako zikujilie. Mungu ameshaachilia baraka. Mwaka huu ni mwaka uliokubaliwa na Bwana. Hakuna atakayeweza kusimama mbele yako ukimwamini huyu Mungu na ukifuata neno la Mungu, ukifuata mtumishi wa Mungu anachokuambia, hutaanguka wala hutaangamia, mtu wa Mungu. Twende mbele za Mungu. Baba, tazama majira haya na saa hii nazidi kusogea mbele zako e Mungu. Ninaleta mtoto huyu, ninaleta kijana huyu Bwana, ninaleta mama huyu, naileta biashara yake. Yamkini biashara yake e Mungu imeteketea, yamkini biashara yake Bwana, wako waliosimama hakuna hata anayeulizia, anakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni Bwana, hajauza lolote. Kumbe kuna mtu ambaye amesema huyu hatapata mteja, akaandika akasema huyu ataka afanikiwe, wala huyu atakawe tajiri. Tazama e Mungu, siku ya leo amekuja ili ufute ile kumbukumbu la wachawi, ili ufute ile kumbukumbu la waganga, ulifute e Bwana, ulifute kwenye anga, ulifute kwenye hali ya hewa, ulifute kwenye ardhi, ufute e Mungu, kwa kuwa wewe Mungu umesema utaondoa hilo kumbukumbu. Na leo Bwana tunaomba ukaondoe kumbukumbu la wachawi, uondoe ile kumbukumbu lao. Haijalishi ni ndugu yangu, haijalishi ni nani, wewe Bwana ndiye utakayejua, wewe ndiye utakaye hukumu sawa sawa na mapenzi yako. Wewe ndiye utakaye hukumu Bwana. Hakuna atakayeweza kuingilia kati mkono wako e Mungu. Mkono wako ukawe juu ya hao watesi wetu, mkono wako ukawe juu yao, ukawatende mabaya. Umtende mbaya anayemtenda huyu mama, umtende ubaya anayetenda huyu baba, yale wanayoyawatenda Bwana, wale waliosema lazima kazi yake ife, kazi yao ikafe wao, kazi yao ikaharibike yao. Hakuna biashara ya mtumishi wako itakayoanguka. Wale watesi na adui, biashara yao zikaanguke. Baba, ninaomba, ninakuomba e Mungu, maana ulisema ombeni lolote kwa jina langu, na kwa imani tulio nayo Bwana, tunaomba e Bwana, majira na saa hii ninanyosha huu mkono Mungu, ninapita katika mahospitali yote, yuko alilala pale.
Kitandani, hajui kama atapona, hajui kama ataondoka saa ngapi pale. Baba ameshakata tamaa. Baba, tazama mgonjwa huyu amekata hata tamaa. Mungu, ninamleta mbele zako, ninaomba rehema Bwana, ninaomba msamaha Bwana. Yamkini Mungu amekata tamaa, amerudi nyuma, hakukutaka tena kukuuliza wewe, akaenda kuuliza kwa waganga, akaenda kuuliza kwenye mizimu, lakini hali ikawa ile ile, mambo yakawa ni yale yale, hakufanikiwa Bwana. Siku ya leo Mungu, ninakuja mbele zako, ninanyosha mkono huu mpaka pale kitandani alipo, mpaka pale alikolala. Ninaomba Mungu, malaika wako Bwana wakafanye jambo, wakamuondoe pale kitandani, wakamuokoe Bwana, wakamtoe katika maangamizo, wakamtoe katika hayo magonjwa, wakafute ile kumbukumbu la adui, wakafute ile kumbukumbu la wachawi, akafute Bwana yale yote waliosema, wakasema mtu huyu hataishi, na yafuta kwa damu ya Yesu, na yafuta kwa damu ya Yesu. Ninapita katika mahospitali, ninaenda hospitali zote ndani na nje ya Tanzania, hakuna atakayesimama kwa ajili ya mtu huyu, hakuna atakayeharibu maisha yake, maana wewe Mungu umesema utamuokoa, utamponya. Naomba majira haya Bwana ukamponye, hilo kumbukumbu la wachawi likaondolewe, likaondolewe kwa damu yako Bwana, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu. Ninaachilia huu mkono, ninaweka juu ya kichwa cha mgonjwa kwa imani, ninajua ya kwamba Bwana atapokea, maana wewe unasema ulituma neno lake likaponya na kuokoa. Kwa mkono huu Bwana ukapita katika mahospitali yote, ikapita katika majumba yote, kwa wale wagonjwa waliolala kitandani, ninawainua kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninawaokoa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Pokea uponyaji baba, pokea uponyaji mama, pokea uponyaji mtoto, pokea kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Toka hapo ulikolala, Mungu amekutegemeza, Mungu amekuponya, Mungu amekuondoa. Amini ya kwamba mwaka huu utalala tena, mwaka huu utakaa tena hapo hospitalini, na kutoa hapo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na kutoa hapo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, tazama majira ya masaa hii, ninapita katika mashule yote. Ziko roho zinazokaa shuleni, watoto wanaanguka shuleni, watoto wanaanguka shuleni, nashindwa kuelewa wanafundishwa nini, wanakuwa mazezeta. Kumbe ni roho iliyosimama. Kumbe kuna kumbukumbu la wachawi, waliandika wakasema watoto hawa hawatasoma, na wanangojea sana majira ikifika wale watoto wanaanguka. Kila baada ya miezi fulani wale watoto shuleni wanaanguka. Leo napita na damu yako Yesu, napita na damu yako katika mashule yote, nikiachilia damu ya Yesu kwenye shule zote ili watoto wako wakaokolewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama mwanao, niko mahali hapa, niko mahali hapa Yesu. Nimesema nitume mimi Bwana, nitume mkono Baba, na uambatanisha na mkono wako, mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye uweza, upite katika mashule yote, upite katika mashule yote ya sekondari, ya primary, ya chekechea. Napita na damu ya Yesu, napita na damu ya Yesu, napita nayo kwenye mashule, napita nayo kwenye mabweni, napita nayo kila eneo, kwenye vitanda wanavyolala, napita na damu ya Yesu. Ninatoa hiyo mitego, naitegua, naitegua kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hakuna kifafa shuleni, hakuna kuanguka shuleni. Nimesimama kama mtumishi wako Bwana, nimesimama hapa kama mtumishi wako, maana ulisema ya kwamba unatafuta atakayesimama mahali palipobomoka. Nami siku ya leo Bwana, kupitia madhabahu ya Mlima Moria, nimesimama kwa ajili ya mashule, nimesimama Bwana, nikitegua hiyo mitego ya adui, nikitegua hiyo mitego ya wachawi, naitegua kwa damu ya Yesu. Liko kumbukumbu wachawi wanaandika kila mwezi fulani watoto waanguke, kila mwezi fulani watoto wafe shuleni. Ninayategua hayo matego kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaharibu hiyo mipango yao, ninavuruga, ninaivuruga kwa jina la Yesu. Ninapindua hizo madhabahu zenu, nazipindua kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaachilia agano la damu ya Yesu, ninasimamisha agano la damu ya Yesu kwenye mashule yote ndani na nje Tanzania. Ninasimamisha agano la damu ya Yesu. Hakuna mtoto kuanguka shuleni, hakuna mtoto kuanguka kifafa, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tupite kwenye biashara, wafanyi biashara. Wako wafanyi biashara wanafanya biashara, lakini inakuwa kama vile wanasindikiza wengine. Wengine wanauza, Wengine wateja wanakuwa wengi, lakini ya kwako inasuasua. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hukumshirikisha Bwana, hukumwambia Mungu akupae faida. Mungu anasema yeye ndiye akupae faida, ndiye akufundishaye kupata faida. Kwa kuwa umeianza hiyo biashara, hukumfundisha Bwana. Mtu wa Mungu, tumuombe Mungu akusamehe, alafu tumkabidhi Mungu biashara yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama mwanao nimesimama tena mahali hapa Mungu, kupitia nguvu ya madhabahu ya Mlima Moria. Naombea biashara ya mama huyu, naombea biashara ya baba huyu, naombea biashara ya kijana huyu. Tazama Mungu alivyoanza biashara. Alianza kwa akili zake, alitumia ufahamu wake. Kumbe Bwana alitakiwa asimame kwa neno lako. Nami siku ya leo Bwana nimekuja na damu ya Yesu nikipita nayo kwenye biashara zao, nikiomba Mungu kaachilie kwanza rehema na msamaha kwa ajili yao, kwa sababu hawakukushirikisha wewe. Ninawasogeza katika hii madhabahu kila mfanyabiashara ambaye amesimama kwenye biashara yake na alikanyaga katika hii madhabahu ya Mlima Moria na amekuja katika madhabahu ya Mlima Moria au anakusikiliza Bwana. Ninamsogeza mbele zako Mungu, nikiomba rehema, nikiomba umsamehe. Tazama Mungu, ninaisogeza ile biashara. Ninaomba Mungu ukabariki hiyo biashara, ukafungue malango yake. Fungua malango ya biashara, fungua kaskazini, mashariki, magharibi na kusini. Bwana, naomba utume malaika waende wakavute wateja kutoka kaskazini, mashariki, magharibi na kusini, naye apate wateja Bwana, anaye apate wateja Yesu. Naomba Mungu aliyefunga hilo lango, ninamkamata kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninamuondoa kwenye hilo lango lake la biashara, namuondoa kwenye hilo lango la duka, namuondoa hapo kwa jina la Yesu. Hata kaa asimame mbele ya biashara ya mama huyu, hata kaa asimame mbele ya biashara ya baba huyu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninatuma neno la Bwana, ninatuma malaika wa Bwana wakasimame kwenye biashara ya mama huyu, wakasimame kwenye biashara ya kijana huyu, wakasimame kwenye biashara ya baba huyu, ili wakalete mvuto. Wale malaika wa mvuto wakasimame kwenye hilo duka, waondoe giza lote, waondoe giza lote. Liko giza limekaa pale kwenye lango lake, liko giza limekaa pale kwenye lango lake. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninatuma damu ya Yesu iondoe hilo giza, iondoe hilo giza, iondoe huo ukuta. Upo ukuta umewekwa eti wateja wasije. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunaangusha huo ukuta, tunaangusha huo ukuta. Malaika angusha huo ukuta, malaika angusha huo ukuta. Fungua hayo malango sasa, fungua hayo malango sasa. Leta wateja, leta wateja mpaka ashindwe kuuza. Leta wateja malaika, watoe kaskazini, watoe mashariki, watoe magharibi, watoe kusini, waje katika hiyo biashara, waingie katika hiyo biashara. Huyu mama auze, huyu baba auze, aliyesimama mbele yake abaki kusema ni nani ameyafanya haya, ni nani ameyafanya haya? Lakini mtumishi wako Bwana atasema ni mkono wa Bwana, atasema ni mkono wa Bwana umeyafanya haya, atasema ni mkono wa Bwana umeyafanya haya, kwa sababu Bwana wewe ndiye unayefanya, wewe ndiye unayefungua. Hakuna atakayeweza kusimama tena, hakuna atakayeweza kufanya tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimeomba Bwana kwa imani na wamepokea kwa imani. Baba, pokea biashara kubwa, pokea biashara kubwa kubwa. Kijana, pokea biashara kubwa kubwa. Pokea wateja kwa jina la Yesu. Pokea wateja kutoka mbali. Pokea wateja wa jumla na rejareja. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumeshapokea biashara. Tumshukuru Mungu. Tumwambie Mungu, maana kwa imani tunashukuru ndipo Mungu anaenda kufanya. Kwa imani tumeshayapokea yale tuliyoyaomba. Simama kwa miguu yako tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, tazama majira haya na saa hii, mfalme wa amani. Tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante. Tunasema ni asante kwa ajili ya baba huyu, nasema asante kwa ajili ya mama huyu, nasema asante kwa ajili ya kijana huyu, nasema asante kwa ajili hata ya watoto walioko mashuleni. Maana Bwana, mkono wako tumeuona. Tumeona mkono wako, tumeona baraka zako e Bwana. Tumeona ukituma malaika wako kaskazini, mashariki, magharibi na kusini. Nasi tunakushukuru Mungu, maana tunajua siku ya leo hatutarudi kama tulivyokuja. Huyu baba hatarudi kama alivyokuja. Huyu mama hatarudi kama alivyokuja. Huyu kijana hatarudi kama alivyokuja. Lazima atakuja na faida, kwa sababu wewe ni Mungu utufundishaye kupata faida. Wewe umewafundisha Bwana na wao wamesimama kwa imani. Baba, Tunakushukuru, tunasema ni asante, maana Bwana majira na saa hii wanao umetufuta machozi, umetufuta machozi Bwana, maana kilio chako Mungu, kilio chetu Mungu kimekufikia wewe, ukatufuta machozi, ukaachilia mibaraka kwa baba huyu, kwa mama huyu na kwangu mimi pia. Baba tunakushukuru. Ninakushukuru pia kwa ajili ya mtumishi wako Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya watendakazi Mungu. Ninasema ni asante kwa kuwa umetupa subira ya kusikiliza neno lako. Asante kwa kuwa umetupa neema hii na kibali hiki, maana Bwana sio wote wamepata kibali cha kufika mahali hapa. Sifa na utukufu ninakurudishia wewe Baba. Naomba ee Mungu mkono wako uwe pamoja nasi, na uso wako uenende na baba huyu, uso wako uenende na mama huyu, uso wako uenende na kijana huyu, ili popote pale watakapoenda Bwana, kila watakapokanyaga pawe ni kwao, kama neno lako linavyosema. E Mungu, wakafanikiwe, wakabarikiwe kama wewe ulivyosema, ni ahadi uliyosema, zile baraka za Ibrahimu zikawe kwetu. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.